Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nuri min rabbi. Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu asema, yoyote ambaye mimi nitamfungulia kifua chake aupende Uislamu, mambo yote ambayo yoyote yanahusika na dini ya kumtambua Mwenyezi Mungu, jambo lolote ambalo litakupa mkuruba wewe ukasongea kwa Mwenyezi Mungu, ambapo hino tayari Mwenyezi Mungu asema fahuwa ala nuri min rabbi, hiyo ni nuru ya Mwenyezi Mungu, tayari vijana ameshawapiga nuru hiyo. Ukaona wewe jambo la kimungu wapenda, mahali kama hapa mukaweza nyinyi kuhudhuria, basi hino ni neema kubwa, ni nuru yake Mwenyezi Mungu amewapiga vijana nyinyi insha Allah. Alhamdulillah, tuko katika sehemu ambayo mahali patukufu sana, na sitawawata wale wanaosababisha wakawasongeza katika nuru hino, na si wengine naona wamenizunguka hapa. Hino ni neema kubwa sana kupata watu leo. Tuko na Sheikh Muhammad Mukhtari, tuko na Sheikh Saleh Habibi, jina lako, na walimu wote ambao wamewaenzi nyinyi wakawaweza wakatupa wakati wao wote, na ikawa wako katika kuwapa hino nuru ambayo ni jambo kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu ametuweza akatukusanya katika nuru kama hino. Sasa topic yetu tuendelea tukimaliza na ile 4 package of success. Package mbili tushazizungumza, sasa tutazungumza package ya tatu ambayo ni watching. What are you watching? Tuwe na makini, manake ni mahali pazito sana na mahali nyeti sana. Wewe watizama kitu gani? Mwenyezi Mungu asema, yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, asema Mwenyezi Mungu alotukuka katika kitabu chake kitukufu asema, wala takhfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fuada kullun kana anhu mas'ula kullun ulaika kana anhu mas'ula. Asema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, usitangulie, usiwe wataka kujadili katika jambo lolote ambalo huna ilmu nalo, kwa sababu inna sama, wewe usikilizi wako, walbasara, na uoni wako, walfuada, na moyo wako, kullun kana anhu mas'ula, kesho vitu hivi vitakwenda ulizwa. Hivi viungo vitatu ni hukumu yake Mwenyezi Mungu, kesho utakwenda ulizwa hivi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alikurehemusha navyo, these three faculties. Mwenyezi Mungu wewe kesho utakwenda ulizwa ulivitumia vipi viungo hivi. Kwa hivyo tuko katika watching hapa, iko katika sehemu hiyo moja ambapo wewe watizama kitu gani? What are you watching? Kwa sababu kile utakachokuwa wewe wakitizama kinakuletea athari ndani ya moyo wako. Vitu hivi viungo vitatu ambavyo utakuwa wavitumia, wasikiliza nini, watizama nini, moyo wako wewe katika vile unavyovitizama Vitakuwa vina athiri na moyo, na moyo nazungumza ni spirit yako, ni conscious yako, ambayo hino ni kitu kitukufu sana katika wewe umbile lako kuwa na hino spirit. Kwa hivyo haya mato ambayo wewe utakuwa ukitizama leo, tuna programs nyingi katika hizi media ambayo ziko leo, ziko kila aina ya mambo. Ukitaka kusoma utasoma, na ukitaka kupotea, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Wewe utatagua wataka tizama kitu gani, manake kile utakachokuwa wewe wakitizama kitakuwa na athari kubwa sana na conscious yako na spirit yako. Kwa hivyo hapa, what are you watching? Wewe watizama YouTube au watizama YouTube? Vitu tofauti kabisa hivi. Kwa hivyo katika vitu ambavyo wewe utatizama, hino conscious yako, spirit yako ndio ambayo itaathirika. Hino spirit, hino conscious being waita wazungu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameiapia hino, akaapa kwa sifa zake zote, sifa sita kwenye surati Shams, halafu mwisho akaiapia wa nafsin wa ma sawaha, na apa kwa hino nafsi nilivyoifanya sawa. Nafsi hino hakuiwata kama mbuzi, hakuiwata kama ng'ombe, hino nafsi akaijalia fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaijalia hino nafsi bila ya kuletewa mitume, bila kuletewa vitabu. Alipoiumba tu hino nafsi akaijalia yajua baya lake, yajua zuri lake, bila kuletewa mitume. Hino hii nafsi aliiumba hivyo. Halafu Mwenyezi Mungu asema kad aflaha man zakaha, amefaulu pakubwa, amekuwa very successful yule atakaiinourish, atakaiipa tiba hino nafsi, akaipa Qurani, akaipa hadithi, akaipa mambo ya kheri yote, akaipa hino nafsi. Asema kad aflaha man zakaha, amefaulu pakubwa sana yule atakayekuwa anaipa tiba hino nafsi, ambapo ndivyo hivi vikao hapa mnyinyi muko katika kuipa tiba hino nafsi. Wakad khaba man dasaha, na Mwenyezi Mungu amemtweza yule ambaye atakwenda kinyume, akaipa vitu ambavyo vyakula si vyakula vyake, anakuwa anatizama mambo machafu, anakuwa anatizama mambo si ya kumridhi Mwenyezi Mungu. Haya mato wewe, what are you watching? Hino ndiyo entrance ya spirit yako, mlango ambao utaungia wewe, mlango wa spirit yako ni wewe, mato yako wewe watizama nini? Kitu ambacho wewe utakuwa ukitizama, ndipo pale utaupofua moyo au utaufanya moyo upate tiba, uwe utaishi katika moyo huno, uishi na furaha. Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho wewe utakuwa ukitizama, kitu kile ndicho kitaathiri moyo wako ndani. Moyo wako ukiathirika ndani, hata ukasome banini, utakuwa ni ule moyo Mwenyezi Mungu aloupa utukivu akauita barrana ala qulubihim, ushafanya weusi, haungii kitu tena kabisa. Ndio mimi hutoa mifano, Vijana ambao nyinyi mwawaona kule nje, moyo wao ushapofuka moyo ndani. Wewe utakalomweleza lolote si rahisi yeye kukufahamu wewe atazungumza nini, kwa sababu ni kila siku anaangalia entrance, moyo wake anaupofua. Mwenyezi Mungu asema moyo huno haupati tiba kwengine kokote, hata ukaupa kitu gani. Asema ala bidhikrillahi tatmainul qulubu, moyo huno hauwi satisfied kwa jambo lolote, hata ukaupa kitu gani. Moyo huno, maneno ya Mwenyezi Mungu ndio moyo huno unapata rest, unapata kutulia. Wewe msomaji sana wa Qur'ani, wewe katika mambo swala zako wapenda kuswali, wewe una mambo ambapo vikao kama hivi wewe wavifuatilia, utaona ule moyo unapata peace ndani. Hata ukamuona mtu he's a billionaire hana dhikrullahi ndani, basi ujue ndani yateseka tu. Kila siku ukiingia kwa media utaona mtu ambaye ana kila kitu katika hii ndo dunia, unasikia amejipiga risasi amejiua, wasikia amejitia kamba amejiua. Wewe wajiuliza, huyu hana kitu ambacho hana katika hino dunia, ili kwenda kwendaje huyu akaitoa roho yake? Asikia dhiki ndani. Sababu ni nini? Amepofua, amekuwa akitizama mambo ambapo hayamridhi mambo yale Mwenyezi Mungu, moyo huno ukafa ndani. Mimi katika kikao chetu leo nitakuwa nikizungumzia kwa visa. Naona manake hata Mwenyezi Mungu azungumza ndani ya Qur'ani, lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albabu. Kwa hivyo nitakuwa nikiwapa visa ili hino message ifahamike kwa haraka zaidi. Kulikuwa kuna bwana mmoja barobaro, maybe miaka 20, 25, yeye alikuwa ni muadhin. Siku za nyuma huko vijijini mahali alikuwa yeye alitukua jukumu la kuadhini. Tuangalieni athari ya mato inamfikisha mtu mahali gani. Siku moja amepanda kwenye nyumba, misikiti ya zamani ile, wapanda sakafuni ndio wewe nda kuadhini. Alipopanda kwenye nyumba, kwa bahati mbaya pale majirani wana vyoo vyao ambapo vile vyoo vimesukwa na makuti, watu wa mtu enda haja akitaka oga akaoga. Sasa huyu juu kwa bahati mbaya akawa yuadhini, akaja akamuona mwanamke yuwaoga. Alipomuona katika hali alivyokuwa yule mwanamke, huyu muadhin akaathirika ndani kwa sababu ya kutizama. Ndipo sisi tuambiwa, wewe jito la kwanza huandikiwi dhambi, lakini jito hili la pili wewe watizama, washindikiza mpaka mwisho pale. Sasa wewe waanza kuandikiwa madhambi. Huyu badili ya yeye yuadhini, jito lake kuona mara moja akageuka, akawa yuatizama, akaathirika ndani kwa yule mwanamke ambaye alikuwa akioga pale. Akarudi amaliza kuadhini, akawa ndani ameshaathirika. Akakaa, kila akikaa amuona yule binti pale anavooga, anavyofanya. Siku ya tatu ikabidi ende akamfuate yule mwanamke. Akenda akabisha, akaanza kumfahamisha yule mwanamke. Yule mwanamke amwambia, ikiwa wewe, alikuwa ni mnaswara, si Muislamu, amwambia ikiwa wewe Hayo unaambiayo umekuja kwa ndia wataka kunioa mimi, nitakupa masharti yangu mimi. Amuuliza, masharti gani wewe utanipa? This is a true story, imetokezea hii. Sikuwa nawapa visa ili kuwapumbaza, hapana. Jito likiona likiathirika, hatari yake ni kitu gani? Akamwambia, sharti langu mimi, ikiwa wewe wataka kunioa mimi, basi shoti ugeuze dini yako. Yule alikuwa Mnaswara, Mkristo. La haula wala quwata, usinitajie nigeuze dini yangu mimi, shauri nakutaka kukuoa wewe, audhu billahi. Akaondoka, akakataa kabisa. Akakaa siku ya kwanza, ya pili, tayari ameathirika ndani. Akarudi tena yule, akirudi tena amwambia, sasa mimi yale masharti yako mimi nchakubali, niko tayari. Akamwambia, basi tukae twende kwa wazazi wangu, kama wewe ushakubali kuritadi kunifuata mimi, twende kwa wazazi wangu sasa, uje officially sasa upeleke maneno tuone wewe msimamo wako. Wakenda wakakubaliana. Sasa ampa sharti jingine yule mama, yule mwanamke amwambia, kama wewe ushakubali, sisi tushakubaliana, wewe ushageuza dini yako, audhu billahi min dhalika. Amwambia sasa, kama ulivyokuwa muadhini kule, na sasa katika Ukristo wewe tunataka vile vile upande juu utangaze kama wewe sasa vile ulivyokuwa ukiadhini, na hino dini yetu pia tuna vitu fulani sisi watafanya tukiwa twaita watu kwa kanisa, twaita watu kwa maombi. Yule pia akakubali, akaambiwa haya, panda juu. Akapanda ili kwenda kuwatangazia kama vile alivyokuwa akiadhini. Kwenye ngazi apanda juu, kijana akaanguka, akaumia, akagoteka na ngazi pale pale, ikawa sakratil mauti yake, akafariki. Athari ilianza kwa jito. What are you watching? Wewe ni kijana, utakuwa una simu yako, una faragha, wewe utakuwa ukitizama mambo ambapo ndani ndio yaumiza ndani. Ikiumia conscious yako, spirit yako ikiathirika, husikii neno la Mungu tena kabisa. Hii ndio hatari. Nikawambia the package of success, what are you watching? Tumeanza wasoma nini? Uko na rafiki gani? Sasa watizama kitu gani? Na mwenyewe wewe compass unayo ndani, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, wewe jua hii mimi natizama kama hino, hichi kitu sifai kutizama hichi kitu mimi. Compass unayo wewe. Yaqulu alhabibu almustafa, asema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sarratka hasanatuka wa saatka sayiatuka fa anta mu'min. Litakapokufurahisha Bwana Mtume, wewe wafanya jambo lako, angalia ukitoka hapa moyo wako uko vipi wewe. Utaona wewe moyo wako umetulia, moyo wako una furaha, kwa sababu moyo umeipa chakula chake. Utakakufurahisha zuri lako na likakuudhi baya lako, ukatizama jambo ukasema no, hili jambo sifai kutizama, basi jua wa anta mumin, wewe una imani daraja ya juu kabisa, bila mwalimu wako kwa karibu, bila ustadhi wako kwa karibu, bila mzazi wako kwa karibu. Hiyo ni mezani ambayo wewe utakuwa wajipima wewe mwenyewe. Kwa hivyo jito entrance ino ichunge, angalia watizama kitu gani. Manake media kila leo la jabaya kuliko lile la jana. Wale ambao watizama, ikiwa leo amekupa baya hili umeliona, Kesho ukiliangalia la pili la shinda lile la jana. Wajasikia habari waambiwa kwenye media ati ufike mpaka miaka 18 we hujijui ati we ni mke au ni mume, ati hujui. Ufike miaka 18 ati utague wataka kuwa mke wataka kuwa mume. Maneno gani ya kipumbavu haya? Wamwambia mtu gani maneno haya? Hii ndivyo media ilivyo. Kila uchao ya jabaya kuliko lile la jana. Ikiwa wewe huna hadhari, basi utaona mambo yatakavyokuja kubadilika, utaona hata kontroli mwisho utashindwa. Naambia nitakuwa nikizungumza through stories. Kuna kijana mmoja, ili uone media ina ubaya aina gani na inabuni kitu. Kwa hivyo nazungumzia media ambayo social media inakupa kila uchao, kuna ovu zaidi linakufundisha. Wale ambao wao tayari wamehimili kutizama media, unakuta tabia zao pia zinageuka. Ni kuwa wewe ukitizama media leo inkufundisha mambo LGBTQ, kesho ya kwambia kuwa fukara umva suruale ina viraka, ule ufukara ati ni fashion. Hamuoni vijana nyimba mtiani nguo kukakimi maswala hawezi kungia akaswali, ingia matundu, ingia viraka. Zamani sisi wazazi, mkanzu ikifunka tu akwambia usiende hivyo, sijui tutaonekana vipi hapa nyumbani. Leo ni kinyume. Mimi nashangaa, mshangao mkubwa sana, nguo ina viraka, kule kuonekana fukara ni fashion. Hii ndio kazi ya media, kila siku ofu kuliko jengine, ofu kuliko jengine. Kwa hivyo vijana, be very watchful. What are you watching? Mwatizama kitu gani? Manake athari yote iko hapo. Kuna wakati mimi nenda tukua ripoti ya mtoto wangu Aga Khan, mwalimu atangaza asema kuna kijana mmoja, huyu kijana ambaye alikuwa ametegemewa na shule ile siku ile ya Aga Khan, kwa kuwa huyu ndio atarez ile renki ya skuli iwe ni topo katika Kenya. Huyo kijana akaanza kuanguka, maksi zake zaanza kupungua, zikashuka zikashuka maksi, mpaka si wazazi peke wake waliokuwa konsandi, skuli nzima ikawa mpaka walimu, twamfanya nini ili kuendaje huyu atakabadilika kama hivi? Wazazi wakaanza kumfuata, wazazi wamfuata, wampata juu usiku saa 7 za usiku, hana kitabu hana chochote, amekaa anaangalia picha za upotofu. Akapotoka ndani mtoto. Ndiyo kuja kujua ile ability yake, ile nguvu alivyokuwa nazo za masomo, vile marks alivyokuwa akipata, mtoto akaanguka mahali ambapo hastahiki kuwa hapo. Kwa sababu ya nini? Social media, watizama kitu gani? Walipokuja gundua, hata mtihani ulipokuja kuwako mtihani ikawa ni too late, mambo yakapita. Kwa hivyo mimi message yangu vijana, makafiri wamepata nafasi kubwa sisi kutuathiri roho zetu na kututoa katika mikakati ya kimungu, kutuweka katika mikakati ya kishetani. Kwa hivyo tuwe extremely careful, what are we watching, twatizama kitu gani? Kwa hivyo nafasi kama itaniruhusu iko lo moja niimalize mimi, naweza kumaliza hiyo.
Lo yengine, nani atanikumbusha hapa? What are you listening? Jazakallah khairi, Mungu awabariki watoto wangu. What is, wasikiza kitu gani wewe? Hino pia ni law, ni package ambayo kama hutakuwa na hadhari ya kuwa wasikiza kitu gani, basi utakujaona itageuza maisha yako iwe maisha tumvaka, maisha ambayo si ya kuridhisha, kwa sababu wewe wasikiliza kitu gani. Pia naanza na kisa. Kuna kijana mmoja alichukuliwa na babake, akawa katika matembezi yao karibu na nyumba yao kuna milima, milima mikubwa sana, chini nyumba, juu wako milima. Huyu mtoto akachukuliwa na babake, mtoto maybe 5 years, 6 years. Wakifika juu, yule mtoto kwa bahati mbaya akaanguka juu ya mlima kabisa. Alipoanguka akapiga kelele, akapiga kelele kama kwamba ameumia. Kule juu ikatoka, sisi twaita echo, ikaugiza vile alivyofanya. Nafikiri mnaijua, kila mmoja anajua echo. Mahali kuna kwengine ukizungumza sauti inakurudia. Kijana akauliza, who is that? Nani huyo? Sauti nayo ikamjibu, who is that? Akawa confused yule mtoto. Baba msikiza, mtizama, listening, asikiza. You are stupid. Sauti nayo ikamjibu, you are stupid. Echo ile. Akashangaa yule mtoto, amuuliza babake, kitu gani hichi? Baba amwambia, haya, tulia sasa, wewe sikiza. Baba akaanza na yeye kuzungumza, I am a champion. Sauti kajibu naye, I am a champion. I am brilliant. Sauti naye ikajibu, I am brilliant. Mtoto amdangana, amwambia baba, ni kitu gani hichi? Sijasikia hapo mimi. Amwambia, this is called life. Watu wanaita echo, lakini this is called life. Ina kile utakachokisikiza ndicho kile kitarudi kwako. This is what you are doing here. Nyinyi hapa, kile kitakachongia kwenu, ambapo kuna watu they have sacrificed their lives, wamenizunguka hapa, wanaifanya hino kazi, ambapo kile ambacho input ataiweka kwenu, hiyo input ndio ambayo itarudi kwenu. Listening, wasikiza kitu gani wewe? Manake hino pia inaathiri, inaleta athari katika conscious yako. Wasikiza nini wewe? Wajiambia nini wewe? Lile utakalojiambia lile ndilo litarudi kwako. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi alaziz, Mwenyezi Mungu mwenye kutukuka asema kwenye kitabu chake kitukufu, asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mumeamini munaomcha Mwenyezi Mungu, asema semeni, jiambieni, I mean a positive affirmation, maneno mazuri uwe wewe wajiambia, mimi I am bright, mimi nitafaulu, mimi utaniona nitakavyokuwa. Ushafahamu? Va positive affirmation, vajiambia nini ndani wewe, ile sauti ndio itakaorudi kwako. Mwenyezi Mungu amaliza asema nini? Yuslih lakum a'malakum, mimi mambo nitayatengeza yako, kila kitu chako wewe nitakitengeza, lakini chanzo chake mwanzo mumche Mwenyezi Mungu. Vikao kama hivi, kisha ujiambie maneno ya kheri, yale maneno ndio yatakaorudi kwako. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na vile vile Mwenyezi Mungu atawafutia dhambi zenu.
Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Lakini chanzo chake mwanzo ni kitu gani? Chanzo chake wasikiza kitu gani? Garbage in, garbage out. Computer version hiyo, kile utakachokitia ndani ulichosikiza, kile ndio charudi kwako, kile ndicho utakachokuwa nacho. Kwa hivyo hino ndio hadhari ambayo hizi ndio katika package nne ambazo mimi nimependelea kuwa na nyinyi. Na kitu cha kumalizia, I am so impressed. Vijana mumenipa moyo mkubwa sana kuja kuwaona kazi ambapo munafanya kazi, mambo ambayo mumeamini, mumejitolea. Do or die, sisi ndio slogan yetu. Slogan yetu yasema nini? Isa do or die. Let come what may, isa do or die. Vivavo na vive, mimi nishaamua nataka kuwa mtu fulani, mimi mtu aina fulani, mimi nishatagua karia gani mimi nataka katika maisha yangu, mimi nishaamua. Na hapo umefaulu pakubwa sana. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qurani, asema nini? Allahumma salli wa sallim alayhi. Yurid asema atakusongeza kwenye wema, asema nini? Allahumma salli wa sallim. Nitakumbuka, atakumbusha inshallah. Kwa hivyo pale utakapokuwa umeamini wewe wataka kitu kizuri kikufikie, basi wewe Mwenyezi Mungu atakusongeza kwenye lile jambo zuri. Wewe utaona kila kitu chako kinaanza kutengenea, kwa sababu wewe mwenyewe you have a choice. Wewe unatagua wataka kitu gani katika maisha yako, ukatagua ima shakiran wa ima kafura. Kwa hivyo vijana, mimi I pray for you, na waombea Mungu na hawa organizers wote wa mambo haya insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atutilie taufiki insha Allah.
Alhamdulillah, najua mimi sihitaji speaker, si ndio? Alright. Alright. Okay. Alhamdulillah, mpaka hapa tulipofika tuseme Mwenyezi Mungu, sala ishafika, tutakimiwa swala, baada sala tutabakia ili tueleze programu ya kesho insha Allah taala. Sitajua programu ya kesho insha Allah taala. Ammi Babu Ali, shukran, jazakumullahu khaira khaira jaza. Allah kuhifadhi atakabalie ibada zetu insha Allah, na kwa kila hatua uliokuja nayo Mwenyezi Mungu aijalie katika mizani hasanatik fi dunya wal akhirah insha Allah taala.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.